Naam, hujambo mwanamichezo wa Sam Media, na hii ni Sam Media Online TV, na karibu sasa nipate kufahamisha habari kubwa kabisa, kubwa kuliko zote ambayo tunayo hapa kutokea hapa Sam Media. Ni habari kuhusiana na Young African pamoja na Simba Sport Club ambazo timu hizi zimefanikiwa kuingia ndani ya 10 bora Afrika. IFFHS wamefanikiwa Yanga na Simba kuingia kwenye 10 bora Afrika. Ni baada ya kufanya vizuri katika michuano yao ya kimataifa. Wamefanya vizuri. Simba alikuwa katika upande wa klabu bingwa, lakini pia Young African yuko kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ambapo kwa bahati mbaya Simba aliweza kuondoshwa katika michuano hii na Wydad Casablanca katika upande wa matuta, lakini Young African yeye katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika mpaka leo bado yupo na anazidi kupambana na anazidi kufanya vizuri. Sasa kabla sijakupa udampu na habari nono kabisa kuhusiana na habari hii, ni kusitu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ni ya Sam Media Online TV, ni kusitu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na katika shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu IFFHS imetoa orodha ya viwango bora kwa kipindi cha Mei 1 mwaka 2022 hadi Aprili 30 mwaka 2023, ambapo timu mbili za Tanzania zimeingia 10 bora, zimeingia katika 10 bora. Mabingwa wapya wa ligi kuu bara Young African Sport Club wanashikilia nafasi ya 9 Afrika na 100 na nafasi ya 104 duniani, huku Simba Sport Club ikishikilia nafasi ya 10 Afrika na 105 duniani. Lakini hata hivyo klabu ya Al Hilal ya Misri inashika namba 1 Afrika. Yenyewe inashika namba 1 Afrika, huku ikiwa klabu ya kwanza kutoka Afrika kuingia ndani ya 5 bora duniani, ikiwa nafasi ya 5 duniani, huku Wydad Casablanca ikishika nafasi ya pili Afrika na ya 30 duniani. Hata hivyo Zamalek Sport Club ya Misri inashika namba 3 Afrika na 47 duniani, huku Pyramids FC pia ya Misri ikishika nafasi ya 4 Afrika na ya 59 duniani. FAR Rabat ya Morocco inakamilisha 5 bora Afrika, huku ikikamata nafasi ya 85 duniani. Mamelodi Sundowns, Future FC ya Misri na Al Hilal Omdurman ya Sudani zinashika nafasi ya 6, 7 na 8 mtawalia. Bwana, hizi ndo takwimu kamili kabisa ambazo sasa tumeona tupate kupasha ewe na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV. Na kuhusiana na michuano ya Simba Sport Club pamoja na Young African, ambapo tunaona Simba Sport Club yeye alifanikiwa kuingia katika upande wa klabu bingwa. Alikuwa akilitafuta kombe, alikuwa anahitaji kulipata kombe la klabu bingwa African, lakini katika michuano yake hii na aliweza kukutana na mechi ya Wydad Casablanca, ambapo kama angeweza kushinda mechi hii basi Simba Sport Club angeweza kufanikiwa kuingia nusu finali. Lakini kwa bahati mbaya Simba Sport Club ndoto zake zikawa zimeishia hapo, maana yeye katika dimba la Benjamin Mkapa alishinda tu goli moja. Lakini sasa alipokwenda huko nchini Morocco kwenda kuikabili timu ya Wydad Casablanca, bado mambo yakawa magumu. Tukaona na hawa tena Wydad Casablanca wakamfunga Simba goli moja, ambalo goli lilifungwa na Senegal katika klabu ya Wydad Casablanca. Hatimaye Simba wakawa sare ya 1-1. Lakini hatimaye akawa ameenda kwenye upande wa matuta, maana hapo hamnaga mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya wakawa Simba wameondolewa katika upande wa matuta na Wydad Casablanca, na ndoto yao Simba ikawa imeishia hapo, wakawa hawajafanikiwa kuingia nusu finali, wakawa wameishia tu robo finali. Lakini Young African wao wakafanikiwa kupambana kweli kweli, na mpaka sasa bado wanazidi kupambana na ndoto zao bado zinazidi kufanikiwa. Wao mpaka sasa wamefanikiwa kuingia nusu finali na sasa wanaitafuta Wanaisaka fainali mpaka sasa washaanza kuichungulia fainali, mpaka sasa washaanza kuichungulia fainali, lakini sasa takwimu ndo zinasema hivyo kwamba Simba Sport Club pamoja na Young African, takwimu ndo zinasema hivyo, ambapo tunaona Simba Sport Club yeye yupo nafasi ya 10 kwa hapa Afrika. Simba wapo nafasi ya 10, lakini Young African wao wapo nafasi ya 9 Afrika, lakini katika nafasi duniani huko wapo nafasi ya 104, lakini Simba ikishika yenyewe nafasi ya 10 Afrika na 105 duniani. Kwa hiyo Young African amemzidi kidogo Simba Sport Club, na Young African pamoja na Simba Sport Club wao ndo wanazidi kuiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali, lakini Young African yeye ndo ameshika nafasi ya 9, ndo anazidi kufanya vizuri mpaka sasa, anazidi kupambana. Kwa hiyo takwimu ndo zinasema hivyo, na hizi timu ndo zinazidi kufanya vizuri siku hadi siku, japokuwa Simba yeye ameweza kuondolewa katika michuano hii. Ndoto yake sio kwamba ndio imeishia hapo, basi ajipange kwa wakati mwingine. Lakini Young African yeye ndo bado sasa, mpaka sasa bado anazidi kupambana kufa na kupona. Yeye anasema anahitaji kuchukua kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, maana ligi kuu tayari washakwisha kulichukua kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, mpaka sasa kombe wameshakwisha kulichukua. Lakini sasa Young African wao wanasema kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika wanahitaji kulichukua, japokuwa wanashikilia nafasi ya 9 katika michuano ya Afrika. Hiyo ni nafasi nzuri kabisa na ni nafasi nzuri sana kabisa kwa upande wa Young African. Tunaona kwamba ni jinsi gani wameweza kupambana na wamejitahidi vizuri kwa kweli, na wanasema wanahitaji kuchukua kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Sasa ni kusitu ili uendelee kuwa kwanza kujipatia habari za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV. Ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo, na ukifanya hivyo wewe utakuwa umetisha sana na utaendelea kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.